Karibuni katika darasa letu leo. Leo tutaanza kozi fupi ya kompyuta theoretical. Nadhani kwenye upande wa practical tumeshaangalia vingi. Kwa hiyo tunaenda theoretical kujua nini maana ya kompyuta, nini vitu vingi sana tutaviangalia humu ndani. Kwenye kompyuta tutajifunza kwa njia mbili. Kwanza kwa upande wa tutorial ambayo utaingia utaisearch technological skills kwenye YouTube channel yetu, utasubscribe pia utazipata hizo channel zetu, na ina logo kama hiyo unayoiona hapa, au ina logo pia kuna makompyuta hapo utayaona. Pia njia nyingine tutaingia kwa njia ya nani, ya site yetu ambayo inaitwa www.hometechnology.com. Pia unaiona inapatikana hiyo kozi. Ukiingia www.hometechnology.com utakuja sehemu imeandika hapa quick message hapa, au hii kozi pia tutaiweka hapa, link tutaiweka hapa. Kwa hiyo kutakuwa njia mbili, utaona hapa kuna kozi fupi ya kompyuta utaona hapa. Kwa hiyo utaingia hapa quick message. Ukishakuja kwenye quick message hapa, nadhani unaona hapa kwenye mambo ya news utaona hapa. Ukitaka kununua domain name, ukitaka kufanya nini hapa utakutana na vitu vyote vipo hapa. Sehemu nyingi nyingi sana utakutana nazo. Lakini sisi tunakwenda kwenye kozi ambayo ni list of our program, ambayo kuna computer short course. Utaingia hapa computer short course. Hii ni kwa upande wa nani yetu ambao utakaoipata hii. Ukitaka kuandika notes, kufanya nini, lakini pia hii video utaikuta na kwa YouTube, utakutana nayo computer short course. Kozi hii ina moduli nyingi. Kozi ina moduli 12. Kozi ina moduli 12 ambayo moduli ya 12 na 13 bado hatujaiweka, tumeishia kwenye 11. Kwa hiyo moja kwa moja nitaanza kuingia kwenye, ukitaka kupata muhtasari wa kozi utaupata hapa. Utaklik, utaingia, utaupata muhtasari wa kozi ambao ni huu hapa. Mimi naenda moja kwa moja kwenye moduli ya kwanza. Kwenye moduli yetu ya kwanza tutaanza introduction, kujua nini maana ya kompyuta ni nini, vitu kama hivyo tutajua namna maana yake. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja. Kozi yetu ni ya Kiswahili. Kwa hiyo tunaanza kompyuta ambayo inaitwa tarakilishi. Kwa Kiswahili inaitwa tarakilishi. Kompyuta kwa Kiswahili inaitwa tarakilishi. Au ndo ambayo ni kompyuta kwa mwenyewe. Kompyuta ya tarakilishi tunasema ni mashine au chombo cha kielektroniki chenye uwezo wa kupokea na kukusanya taarifa data na halafu kuzishughulikia kulingana na kanuni za programu inayopewa. Inafuata hatua za mantiki katika kazi hii. Hapo hutoa matokeo ya kazi hiyo na namna ilivyoendeshwa. Pamoja na kutoa matokeo ya kitu kilichofanyika, yani kinachoonekana, information kwa haraka. Hapa nadhani unaweza ukaona kwa wanachapa kazi mbalimbali. Hapa kuna program mbalimbali za kuchapa kazi, kwa mfano kuna Microsoft Word, sijui hapo utakutana nazo. Umeona? Hii ndio vifaa. Kuna labda nini, kuna magame utacheza humu ndani, utafanyaje humu, kuna vitu vingi, kuna kuedit video, kuna kutengeneza vitu mbalimbali kwenye kompyuta. Kuna kuedit picha ambayo ni Adobe kama hii hapa PS9 ni Adobe. Sini hizo ni program zote za kompyuta ambazo ndio tunazozungumzia hapa. Au ni kifaa cha kielektroniki ambacho hufanya kazi ya kuendesha taarifa au data. Kifaa hiki kina uwezo wa kuhifadhi, kuchambua na kuchakata data taarifa. Bila shaka unafahamu kuwa waweza kutumia kompyuta kuchapa nyaraka mbalimbali, kutumia barua pepe, kucheza michezo na kujivinjari mitandaoni kama nilivyoeleza awali. Waweza pia kutumia kompyuta kuhariri picha, video na mambo mengine mengi ambayo nilisema unaweza ukaedit video, ukatengeneza video, ukaedit picha kutumia labda Adobe. Hizi ni naona taarifa, tafadhali angalia picha. Hapa kwenye picha hapa nilitoa vifaa za nani, vifaa na programu za kompyuta. Kuna vifaa na programu za kompyuta. Kwenye vifaa na programu za kompyuta hapa kuna kompyuta ina sehemu mbili. Yaani kuna vifaa na programu ambayo kompyuta ina vitu viwili. Sehemu kuu mbili ya kompyuta, kwanza kuna upande wa hardware na kuna upande wa program ambao ni software.
Hardware ni vitu ambavyo vinaonekana, lakini software ni vitu ambavyo havionekani labda. Hii tutaangalia kwenye tutorial ya pili tutakapokuwa tumekuja hapa. Tutaangalia tutorial ya pili kujua nini maana ya hardware na software kwa undani. Nadhani tutakuja tutaelekezana kwenye tutorial zinazofuata mbalimbali huko. Kuna vitu ambavyo huja kuona, kuna moduli pale tumezichambua. Kuna moduli ambayo inajitegemea program na hardware pekee, ambayo program ni software. Asanteni kwa kunisikiliza. Fuatilia hatua ya pili au tutorial ya pili ya katika moduli ya kwanza. Asanteni sana.